Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Karibu Winner Media, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, ya unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kufukuzia kombe lake lingine la tano. Unafahamu kwamba ubora wa klabu ya Simba unaweza kuchagizwa na kikosi chake ambacho kiko imara kweli kweli. Ukiweza kushuhudia safari hii mambo kidogo yamekuwa sio mazuri, japokuwa nguvu kubwa aliweza kuwekeza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako mambo hayakuwa mazuri, akaweza kuishia hatua ya robo fainali. Sasa wekundu wa Msimbazi wanarejea kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa wanazidiwa tofauti ya alama 13 kabla ya mchezo wa leo hii ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Geita Gold. Au unafahamu kwamba Simba alikuwa pale jijini Mwanza na bado ataendelea kuwepo kwa sababu kuna nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la FA dhidi ya Yanga. Kwa hiyo baada ya mchezo huu wa leo dhidi ya Geita Gold, bado ataendelea kuweza kusalia pale kwenye viunga vya jiji la Mwanza kwa ajili ya kusubiri nusu fainali hiyo. Sasa unafahamu mchezo huo umeweza kuchezwa leo hii na bado mpaka sasa hivi unaendelea kuchezwa, huku ukiweza kushuhudia mchezo huo ukiweza kuwa bado ni sare ya 1-1. Bao la kwanza likiweza kufungwa na George Mpole akiweza kuwafunga wekundu wa Msimbazi, na kili Simba baadaye wanakuja kusawazisha kwa kichwa kupitia bao la Kibu Denis ambao ameweza kuisababishia klabu yake. Mchezo bado unaendelea mpaka sasa hivi ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiendelea kuweza kutafuta ushindi kwa ajili ya kuweza kupunguza idadi ya pointi, huku George huku anazungumzia Geita Gold na wenyewe wakitafuta kuingia top 4. Msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara tuanzie kuanzia nafasi ya tano, ambapo nafasi ya tano yuko Namungo akiwa na michezo 24 akiwa na alama 34, huku namba 4 unakutana na Geita Gold, wenyewe wameshika nafasi hii ya 4 mpaka sasa hivi. Kama endapo mchezo ukiweza kumalizika kwa bao 1-1, yani sare kwa sare, basi utagawana point na mnyama Simba. Kwa hiyo sasa hivi ana alama 35. Akifanikiwa kumfunga Simba anakuwa na alama zake zinaongezeka zinafikia 37, anakuwa anamshusha Namungo, lakini kama ikitokea akafungwa basi anakuwa anarudi nafasi yake ya tano vile vile. Huku nafasi ya tatu yupo Azam FC akiwa na alama 36, nafasi ya pili yupo Simba Sport Club akiwa na alama 51 mpaka sasa hivi mchezo ukiendelea. Kwa hiyo akiweza na yeye kufanikiwa kufungwa na mchezo huu anabaki na alama 50, lakini akimfunga Geita Gold basi anakuwa na alama zake 53, kwa hiyo zinabakia tofauti ya alama 10 ambazo anapishana na mpinzani wake Yanga ambaye ipo kileleni akiwa na alama 63. Kwa hiyo huu ndio msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwenye mchezo huu wa leo. Kesho Yanga anakuwa uwanjani dhidi ya Biashara ya Mara, na yeye pia akiingia kutafuta namna kuweza kutatua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Nadhani mbio za ligi kuu ya Tanzania bara unampa nani kwenye upande wa kuchukua kombe, Yanga au Simba? Simba bado pia ana nafasi.